Mheshimiwa Emili Mwakilembe, katibu wa vijana mkoa wa Mbeya kupitia chama cha Chadema, amesema upinzani wao na Chama cha Mapinduzi haimaanishi Chama cha Mapinduzi sio wazalendo au hawafanyi kazi sawasawa na inavyotakiwa. Mbali na hilo, pia ameiweka sawa ile discussion kubwa ambayo imekuwa ikiendelea kuhusiana na kile Dr. Slaa alichokisema juu ya viongozi wa hapa nchini wanaoirudisha nyuma serikali ya Tanzania kuwa ni wale wasio na elimu. Nikimnukuu tu Dr. Slaa alichokisema hivi siku tatu zilizopita ni kwamba viongozi wasio na elimu ndio wanaoirejesha serikali ya Tanzania nyuma na sio ambao hawakusoma au wameishia darasa la 7 na wale walioishia form 4. Meaning ilikuwa ni elimu ya uongozi. Sasa hili swala limewagusa viongozi wa ngazi mbalimbali na kuwafanya wajishuku kwa namna moja ama nyingine, sio wa Chadema, sio wa CCM, sio wa CUF na sio wa vyama vingine vya upinzani. Sasa leo tuko na mheshimiwa huyu ameamua kuliweka sawa swala hili, lakini pia amezungumzia namna tunavyoweza kukuza miji na majiji, na azungumzia pia ujio wa viongozi mbalimbali wa chama hicho, na amekazia kuwa wa chama hicho kwa ujumla wake.
Utawala bora ni kuweza kuruhusu vitu vyote vinavyosemea utawala bora, ni pamoja na demokrasia, ni pamoja na viongozi, kila kiongozi kufanya kila jambo kwa nafasi yake. Tuliwahi kuona mkuu wa wilaya na mamlaka ya kumweka ndani mtu masaa 48 kinyume cha utaratibu na sheria. Sheria mtu anatakiwa kukaa ndani ni masaa 24, lakini unaposema masaa 48 hata kama umejiongezea ni kinyume cha utawala bora. Utawala bora kila kiongozi anatakiwa kufanya kwa mujibu wa mwongozo wa kazi yake, anatakiwa kufika wapi, ili kuruhusu nchi yetu ikiwezekana kuwa mfano katika mataifa mengine namna ya kuendesha utawala bora. Tunahitaji kwenda huko kama taifa letu. Ujio wa viongozi wetu walikimbia. Tumepitia mapito mengi sana, sio siku yake leo tunaweza kuzungumzia hilo, lakini kwa sehemu kubwa kina Ezekiel Wenje, wakina Godbless Lema, wakina Lissu, na mwandishi mmoja wa habari anaitwa Ngurumo, Aspet Ngurumo, wote walikimbia nchi aidha kwa kuhofia maisha yao, kama ambavyo tumetoka. Sasa hatutaki kugeuka nyuma tukaangalia wapi tulipokuwa tumetoka. Tunatamani kwenda mbele, tuboreshe zaidi. Kwa viongozi wanaporudi ni jambo jema, kwa sababu nchi yetu tumekuwa tunahubiri ya amani. Nafikiri tuvumiliane pia, kwa sababu kutofautiana hakumaanishi kwamba viongozi au hakumaanishi kwamba wapinzani au watu unaotofautiana nao sio wazalendo. Ni pamoja na kuifanya nchi yetu tuweze kufikia eneo tunalolifikiri ni salama zaidi, kwa kushindana kwa hoja, kwa kusaidiana pale inapobidi, ili kuondoka kwenye shida iliyokuwepo mwanzo. Jambo lingine natamani nizungumze pia swala la elimu kwa viongozi. Viongozi wana of course nimemsikia Dr. Slaa akizungumza juu ya umuhimu wa elimu kwa viongozi wetu wanaoiongoza serikali. Labda tuweke sawa jambo, tuna elimu ya aina tofauti. Kuna elimu ya course, kwa maana kwamba watu wanaweza kupata seminar, kapata elimu, nayo ni elimu. Kuna elimu ya kuwepo muda mrefu kwenye kazi fulani, mwisho wa siku ukawa kama mtaalamu kwa sababu ya kuwepo kwenye eneo lile kwa muda mrefu na ukawa una practice hiyo. Lakini vile vile tuna elimu ambayo unapewa cheti. Hizi zote ni aina za elimu. Tukienda tungekuwa tunaweza kugusa sana, ningeweza kuelezea, lakini nitakapopata muda nitakuja kuelezea siku moja kwenye nafasi nikipata juu ya hizi elimu. Elimu ni muhimu sana kwa viongozi. Elimu, na ndio maana hata watu ambao wana elimu za vyeti, madaktari, walimu, inapotokea kuna mabadiliko, lazima waende kupata semina ya miezi mitatu, semina ya miezi miwili na kadhalika, ili kuendana na wakati uliopo. Unaweza kuwa ni daktari, mashine zimekuja za kisasa, haujazisoma kwa kipindi chako kwa sababu teknolojia nayo inatembea, teknolojia inakuwa.
Lazima watu wale wakapate semina, wakapate kozi, wapate vyeti vya muda kwa maana ya kwamba wameaminiwa au wamesha qualify kwenye uzoefu huo. Ni kitu cha muhimu sana. Lakini viongozi wetu especially madiwani kupitia utawala bora, najua huwa wanakuwa na seminars na kadhalika. Elimu ni muhimu sana. Elimu ni muhimu kwa sababu majukumu ambayo wanayo madiwani wetu, wawe wenye viti wa mitaa, wawe ni wabunge, ni muhimu sana kwa sababu mfano mzuri halmashauri ambayo ni full council, vikao vya madiwani, ndo wanaopitisha tenda za watu wa ushuru, ndo wanaopitisha tenda za watu mbalimbali wanaokuwa na ushuru whatever ya mazao, ya mifugo na kadhalika. Lakini ndo wanaosimamia afya, mazingira kwa maana ya miundombinu, isiwe barabara na kadhalika, na tenda ndogo ndogo. Sasa huwezi ukawa na watu ambao hawana uzoefu ukawaambia wapitishe kitu ambacho hawakijui. Kipindi cha nyuma kulikuwa madiwani walikuwa wanaweza wakatoka kwenye halmashauri fulani wakaenda Arusha. Arusha wanaenda kupata uzoefu, kuona majiji wenzetu wanaendesheje issue ya ushuru, wanaendesheje namna ya utawala bora, wanaendesheje mazingira, kulinda mazingira, vyanzo vya maji, vilimo vya umwagiliaji, irrigation schemes na kadhalika. Madiwani wanapotoka kwenda maeneo mbalimbali wanapata elimu, wanapata upanuzi wa uelewa. Lakini sasa hivi kwa sehemu kubwa sijaona madiwani wetu wakipata nafasi kwenda kwenye maeneo mengine kwa ajili ya kupata elimu. Leo unamtoa diwani kijijini, anatoka labda Ilembo Malila huko, anaishia Mbalizi. Mbalizi hatuna taa hata moja ya barabarani. Anajifunza nini huyu mtu? Huyu mtu wangeweza kufika siku moja Iringa wakaona majiji yalivyo masafi. Hata kesho kutwa tunaposema tunahitaji kuwa na madampo ya takataka, tuna mtu ambaye anafanya reference, analifaa, anafanya rejea, anasema tulifika Iringa tulikuta madampo ya aina fulani. Kwa uchumi wetu wa halmashauri ni rahisi kuyatengeneza. Leo hii tuna maeneo ambayo viongozi wanashindwa kuwa wabunifu. Mfano mzuri niseme baadhi ya miji iliyoko hapa Mbeya hatuna taa za barabarani na tuna wajasiriamali wanauza mpaka saa 4 usiku. Kwanza ni kosa ukituambia kwamba muda fulani ni mwisho kufanya biashara, ni kosa. Tumeenda, ukienda Dar es Salaam hata ukitaka nyama choma saa 8 usiku unapata. Leo hii China, nafikiri watanisaidia wenzangu, tafanya rejea. China kuna kipindi walikuwa wanatengeneza mwezi wa bandia ili watu wake waweze kufanya kazi masaa yote. Lakini sisi leo sokoni ikifika saa 12 inafungwa kamba ili watu wasiingie. Unajiuliza kwa utaratibu gani? Tunashindwa kuwa wabunifu ili wajasiriamali wetu wafanye biashara muda wote. Leo hii ukienda barabarani, barabara nyingi za Mbeya, mkoa wetu wa Mbeya, unakuta pembezoni mwa barabara ndio yamekuwa masoko ya wajasiriamali. Mfano watu wanauza nyanya, wanauza mboga mboga, lakini hawa walio pembeni wameshika tochi za simu wamezibana mdomoni, ndo wanafanya shughuli zao. Anampimia mtu biashara, anaenda ameshika simu mdomoni. Sasa kiafya, mimi sioni kama ni afya. Kazi ya serikali ni kulinda hata afya za watu wale. Leo mtu akibana simu mdomoni, tafsiri yake unatengeneza magonjwa na maradhi. Vile vyo ni vifaa ambavyo vinaweza vikaleta shida kwenye matumizi haya kwa kila siku. Nadhani kwenye swala la elimu kwa viongozi ni muhimu sana sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.